Hujambo na karibu katika makala hii maalum kutoka Serengeti mkoani Mara. Jina langu ni Prince-Ema na hii ni Serengeti TV. Kwa ushirikiano mzuri baina ya jeshi la polisi wilayani Serengeti na taasisi ya Greshers Driving School wameandaa mafunzo bora juu ya elimu na taaluma ya udereva bora, ambapo washiriki wa mafunzo hayo wamepata elimu na mafunzo kuhusu elimu ya usalama barabarani, elimu juu ya alama za barabarani kama vile alama za tahadhari, alama za amri, alama za taarifa juu ya uelekeo na michoro ya barabarani. Aidha, kupitia mkufunzi mahiri kutoka taasisi ya Greshers Driving School Mr. Peter alihimiza matumizi bora ya barabara, aidha namna ya kuzuia ajali wapo barabarani, pamoja na kutii sheria ili kuokoa maisha ya watumiaji wa barabara. Hata hivyo, wanafunzi na walengo wa elimu hiyo wamekiri kuwa elimu walioipata ni ya uhakika na itakuwa msaada mkubwa katika kuondoa ajali katika wilaya ya Serengeti. Aidha, akizungumza kamishna mkuu wa jeshi la polisi wilayani Serengeti amehimiza kutumia elimu hiyo walioipata ili kutengeneza Serengeti iliyo bora. Fuatilia makala hii hadi tamati. Jina langu ni Prince-Ema.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Nishukuru taasisi ya DDS Tanzania kwa umahiri wao walionao, kwa maana umahiri wao wameuonyesha kupitia mkufunzi wao. Hakika Mwenyezi Mungu ana makusudi mema kabisa ya kuiweka hii taasisi kwa ajili ya kutoa mafunzo ya usalama barabarani na kuzalisha madereva bora na madereva vinyonga ambao sasa wataenda kuleta tija na maendeleo bora katika taifa letu na kupunguza ajali pamoja na kulinda usalama wa binadamu, mamali zote ambazo wanazo, lakini pia na vyombo vyetu. Na shukrani nyingine iendee uongozi wa mafunzo yetu, kwa maana wanafunzi akiongozwa na mwenyekiti. Mwenyekiti, hakika basi niseme kwamba kama ni kujaliwa na wewe umejaliwa. Basi mimi nipende tu kukushukuru kwa busara na hekima na uongozi wako uliotukuka kuongoza mafunzo haya na kutuongoza sisi kama wanafunzi. Mungu akubariki sana. Omba sana na tunashukuru sana kwa kutoa mafunzo haya yenye uweledi wa udereva, wenye kujenga misingi na nguzo bora ya udereva kwa sisi wanafunzi. Sisi tunashukuru sana. Tunashukuru sana, mbarikiwe sana. Na tuseme tu kwamba kupitia mafunzo haya sisi tumekuwa madereva bora. Na binafsi pamoja na kuwa madereva bora, tumekuwa mawakala bora kule kwenye jamii yetu tunakotoka. Mgeni rasmi, mimi nikuthibitishie kwamba kwa niaba ya wenzangu, wanafunzi wote unaowaona humu si madereva kenge, bali ni madereva kamili. Nikuhakikishie kwamba sisi ndio tutakao kwenda kuwa mabalozi na mawakala wa kuzingatia sheria na alama na usalama wa barabarani.
Tuna hakika kabisa kwamba mlikuwa na kiu. Mimi binafsi wakati nasimamia mambo ya usalama barabarani, wakati nawasimamisha watu wengi sana walikuwa na kilio na changamoto ya kutokuwa na leseni, changamoto ya kutokuwa na vyeti. Wengine wana leseni lakini hawana vyeti, wengine wana vyeti lakini hawana leseni. Lakini jambo hilo mimi niliona kama ni changamoto. Nikatafuta taasisi ambayo inaweza ikaleta huduma hiyo ya ufundishaji hapa kwetu, kupunguza gharama na kuondoa kilio hichi cha wananchi kuhusiana na changamoto za barabarani. Baada ya kufanya hivyo nikapata huyu mkufunzi, na bahati nzuri ni mtu ambaye amebobea na mtu ambaye anaweza akatoa neno ambalo linaeleweka, anatumia lugha rahisi. Mimi kwa ujumla nishukuru taasisi hiyo, lakini pia nishukuru uongozi wa Jeshi la Polisi kuruhusu taasisi hiyo kutoa elimu katika maeneo mbalimbali nchini.
Kristo. Assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote nichukue fursa hii kuweza kujitambulisha. Kwa majina naitwa Peter John Peter. Kwa taaluma ni mkufunzi wa madereva, lakini ni mkurugenzi Wa masomo toka taasisi ya Greshers Driving School GDS Tanzania. Awi awa madereva mambo yao matendo yao sawa. Twende. Kujifunza kwao nazo sheria za usalama we barabarani, nazo alama za barabarani, alama za onyo we na tahadhari, nazo amri, nazo taarifa na maelekezo we ya barabarani. Kuna mkoa sijagusa kwenye hii nchi, lakini darasa la hapa Mugumu Serengeti limekuwa la kipekee mno. Nichukue fursa hii afande mgeni rasmi kumshukuru sana kamanda wa polisi mkoa wetu wa Mara kwa kuipa kibali Greshers Driving School GDS kutoa mafunzo haya ndani ya mkoa huu. Unajua afande, kuna watu wanaweza wasione umuhimu wa haya mafunzo kwa sababu hawajaingia darasani, lakini pia hawajawahi kukumbana na adha huko za huko barabarani. Tanzania yetu ajali zinatokea nyingi sana, na sisi watoa elimu ama wadau wa usalama barabarani tunaamini kabisa kwa tafiti ambazo zimefanyika kwa Tanzania, afande mgeni rasmi, wanaoendesha ni wengi, madereva wachache. Wanaoendesha ni wengi, madereva wachache. Na ndio maana ajali nyingi afande za barabarani za ndani ya nchi yetu sio za lazima, ni zile za makusudi makusudi. Makusudi makusudi, mwendo kasi kwenye makazi ya watu, mwendo kasi kwenye kona, kuovertake bila sababu. Kwa ajali za nyingi ni za makusudi makusudi. Wengine zinasababishwa na madereva anaendesha akiwa amelewa, anaendesha mwendo kasi, wrong overtaking. Wamefundishwa matumizi ya barabara, wamefundishwa usalama barabarani, wamefundishwa alama za barabarani, lakini wamefundishwa kijue chombo chako cha moto, lakini ukaguzi wa chombo cha moto. Wamefundishwa bima na umuhimu wake, wamefundishwa upatikanaji wa leseni za udereva, wamefundishwa somo la ajali na vyanzo vya ajali, madhara ya ajali, namna ambavyo tunaweza tukaepukana ama kupunguza nini ajali. Masomo haya yote wamefundishwa. Wamefundishwa nadharia za matairi na mambo mengine. Mengine hata hatuyasemi. Mengine sasa yale ambayo nilikuwa nayaongezea ni kwa sababu alinifurahisha, nikaanza kuwaongezea na nondo zingine za ziada. Lakini ile kozi, full kozi ya mwezi mmoja ya basic driving wamefundishwa. Kwa hiyo hawa ni wahitimu wa kozi ya mwezi mmoja. Hongereni sana. Fanya kazi nzuri na jeshi la polisi limekuwa rafiki na sisi tumesoma utii wa sheria bila shuruti. Naamini yale makusudi makusudi ya kumkimbia askari, kuna wengine wanakimbia mpaka manesi na mashehe wakiwa barabarani. Najua ninyi sasa hamtakuwa sehemu ya hao watu, si ndio jamani? Sisi tumekuwa watiifu na sasa hivi sisi tutatoa ushirikiano hata wa kufichua wahalifu na uhalifu kwenye maeneo yetu, si ndio jamani? Hawa watu hawana nafasi. Kukiwa na uhalifu kikisiri, hatuwezi kufanya shughuli zetu, hatuwezi kufanya biashara, si ndio jamani? Naamini haya tumejifunza darasani. Mungu awabariki sana. Afande mgeni rasmi, nakushukuru sana sana kuja, na nikuombe baada ya hotuba yako basi utaweza kuwatunuku wahitimu wetu hawa vyeti vyao, na wale walio process waliokidhi vigezo vya kupata leseni utatunuku leseni zao za udereva, kuwarasimisha sasa kuwa madereva kamili. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana afande.
Awa makofi 54,321. Twende. Good. Barikiwa. Yaani watu wenye neema. Kama taasisi yetu inavyoelekeza kwamba ninyi mmekuwa ni watu wenye neema. Na kama tunavyojua neema ni yale mambo mazuri unayoyapata tu kwa neema. Si kwamba wewe una deserve kuyapata kwamba ni mzuri kuliko wengine, ila isipokuwa unayapata tu kwa neema. Kwa hiyo hii package mnayoipata hapa inayohusiana na masuala ya driving mmeipata kwa neema.
Kumbushe tu kwamba suala hili la ninyi kujifunza masuala ya driving ni jukumu la serikali. Yaani kila mwananchi pale popote pale alipo anatakiwa na hii taaluma ya dereva, bila kujali una gari au una gari. Serikali inawajibika kutufundisha wote bila kujali una gari hauna gari. Lakini sasa serikali peke yake haiyawezi yote haya, lazima itumie taasisi nyingine ambazo si za serikali kama wanavyojitolea au Greshers Driving School. Kwa hiyo ni wana supplement lile jukumu la serikali. Hebu tuwapashe kwa hilo. Makofi 321, twende! 321, twende! Ni swala zima la usalama barabarani. Mimi kwa majina naitwa mrakibu msaidizi wa polisi Edward Charles Ndayambugwa. Na anaweza katamka vizuri jina langu. Ndayambugwa. Originality ni mtu wa Kigoma. Ninaelekea kumaliza mwezi wa tatu toka nimekuwa appointed kuja kuwa mkuu wa kituo Mugumu Serengeti. Nadhani tunaendelea vizuri, kama kuna changamoto ni za kawaida. Kwa hiyo niwapongeze wana Mugumu, particularly hawa ambao Mungu ametukutanisha kushughulikia swala hili la graduation yenu ya kumaliza mafunzo ya udereva. Toka nimefika sijawahi kupata hadhira ya kuongea na watu, kuambia masuala yanayohusiana na usalama, lakini ninyi mmekuwa wa kwanza. Kwa hiyo binafsi mimi naweza nikawapongeza kwamba nimepata nafasi nzuri ya kuongea machache ambayo nina ya experience katika maisha yangu. Mimi kuchaguliwa kwenu kuja kuwafungia mafunzo si kwamba ni swala la bahati tu. Nimekuwa kwenye idara ya usalama barabarani almost nusu kama si theluthi tatu ya maisha yangu ndani ya jeshi la polisi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo navifahamu. Nimekuwa traffic officer Musoma mjini, na by then tulikuwa tunazunguka wilaya zote za mkoa wa Mara. Kwa hiyo Musoma, Mara naifahamu. Mugumu naifahamu, Serengeti naifahamu, Bunda, Tarime kote nimepita. Kwa Wakongo ambao labda nimepita pita hapa wanaweza kaona ni mgeni, lakini mimi sio mgeni. Nilikuwa kikosi cha traffic almost, yani sehemu ya karibia theluthi tatu ndani ya kikosi cha usalama barabarani. Nimekuwa na Paleso muda mrefu sana, kwa hiyo tunafahamiana. Nilichojifunza kupitia hii hadhira au hii session inayoendelea, ninyi mmecapture ile package ambayo mmeandaliwa, mmeikamata kweli kweli. Tuwaombe tu hii taasisi ambayo inatupa hii service ya kutufundisha masuala ya usalama barabarani, ili swala lisiwe hapa isionekane kama ndo mwisho. Waendelee kutupa hii package. Ikiwezekana kama atakuwa advanced zaidi, watoe hata advanced level kuliko hii basic. Waombe usajili, naona mwalimu wenu yuko competent. Kwa hiyo anaweza ka facilitate hata swala la advanced training, anaweza. Nimeambiwa mmejifunza masuala ya usalama barabarani kwa ujumla wake kwa kusaiti sheria ya usalama barabarani. Ile sheria ya usalama barabarani sura namba ngapi? 160 na ngapi? 68. Sheria ya usalama barabarani, Road Traffic Act. Hii sheria ukisoma kwa undani vizuri taratibu, kama unasoma kitabu cha kawaida, haya aliyokuwa anafundisha mwalimu yako mle yote. Uendeshe vipi namna barabarani, namna kuendesha gari barabarani, upaki vipi, ufanye nini, yote yako mle. Mlikuwa mnasoma sheria ya usalama barabarani bila kujua. Yeye anawapa notes, lakini yako kwenye sheria ya usalama barabarani yote. Driving manner, ufanye manuva vipi unapokuwa kwa barabarani, huu dereva kujihami, wote uko mle. Yaani sio vitu kama vinatoka hewani, viko kwenye sheria. Mara nyingi wahalifu wanatumia vyombo vya moto, wanasafiri, wanafanya nini kupitia madereva. Ninyi ndio mnakuwa muda mwingine aiders kuwasafirisha, kufanya lolote lile. Kwa hiyo kupitia ninyi tunaweza tukapata taarifa za uhalifu na wahalifu. Kwa hiyo kama mnajua consequences au effects za wahalifu, nadhani hamtosita kutoa taarifa zao. Kupitia hilo nadhani mtakooperate vizuri na mkuu wa polisi jamii wilaya ya Serengeti Kutupa taarifa za namna hiyo, kwa sababu ninyi mtakuwa mna magari, watu watawakodi. Kila sio wanayekodi, si wote ni wazuri, wengine wana uhalifu. Kwa hiyo kupitia ninyi tunaweza tukapata taarifa za uhalifu. Yaani wewe utaongozwa na sheria au na usalama ulioko barabarani, sio wewe kama wewe. Kwa hiyo nadhani hizo concept nani instructor ulizowafundisha, nadhani mwapa kitu kizuri sana. Yes, thank you.